Brand. Get more exclusive updates every Saturday.
Mzee Baba, juzi kati tulipata ushindi dhidi ya Uganda, nilikuona huko uwanjani. Wewe unahisi wapi sana tulipatia siku ile mpaka tukafanya vizuri?
Nafikiri tumepatia kwenye the way ambavyo tumehamasishana sana, yani kwenye swala la uzalendo pale tumepatia kichizi, yani ni mara chache sana unaweza ukawaamsha Watanzania wengi kwa pamoja vile. Muda si mrefu hapa nilikuwa na chat na Msuva, akawa ananiambia the way ambavyo amefurahia ule mwamko wa watu, jinsi ambavyo uliwapa mzuka hata wachezaji wenyewe wakawa wanafanya vitu kwa kujituma, yani ili wasiangushe taifa. So kwangu mimi pale tumepatia sana.
Hamasa zilikuwa za namna mbili, kulikuwa kuna hamasa ya kawaida, lakini pia kulikuwa ile ya nusu bei. Wewe unahisi ile nusu bei ingekuwa inatumika tokea before, labda tungekuwa tushafuzu mpaka huko AFCON, si ndio?
I don't think so. Sidhani kama watu walikuwa wanaiwaza sana issue ya nusu bei. Sidhani. Yani sana sana watu walikuwa wana ule uzalendo wa kweli. Yani ile amsha amsha ilikuwa inamfanya kila mtu feel proud kuhusiana na nchi yake.
So juzi nikaona pia umevaa t-shirt uwanjani ilikuwa imeandikwa Ruge. Ile issue ikoje?
I don't know, yani sijui mtu anachukuliaje, lakini nafikiri kwenye maisha kila mmoja ameguswa kwa namna yake ya tofauti na kila mtu. Ruge ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. Kuanzia nimeanza kutangaza mpaka nimefikia hapa niliko. Amenishauri sana katika maisha yangu ya kila siku. To me he's like my godfather. Kwa maana hiyo msiba wake umenigusa zaidi, lakini haina maana kwamba msiba wa Kibonde haujanigusa. Kuvaa jezi ya Ruge ni kwa sababu nimetaka tu kumwenzi na watu waendelee kumkumbuka katika shughuli zake za kila siku ambazo alikuwa anazifanya, hususan za uhamasishaji wa swala la uzalendo. Unajua Ruge ameplay part kubwa. Hata ukisikiliza ule wimbo wa Hello Hello Tanzania ni yeye ameandika, ni kwa sababu alikuwa na mapenzi na nchi yake. Juzi tulikuwa tunafanya kitu ambacho kinahusisha swala la uzalendo. Kwa hiyo kumweka yeye jina lake mgongoni, nafikiri ilikuwa inabidi tu iwe hivyo.
Okay, Dozen ni yupo kitambo sana katika industry ya utangazaji na media kwa ujumla. So inasemekana kwamba Clouds inahusika sana katika kuinua wasanii lakini pia kuporomosha, na kila inapotokea hiyo issue na tuhuma hizo, BDOZEN lazima awepo ndani yake. So unafikiri hizi ni tuhuma kutoka kitaani? Wewe unafikiri kwa nini watu wanafikiria hivyo?
Sidhani kama Clouds inaporomosha wasanii. Clouds inakupa platform mwanzo. Yaani jifunze kutembea, ukishatembea naenda mwenyewe. Ndio kitu ambacho inakifanya Clouds. Kwa maana hiyo mtu ambaye anaenda alafu baadaye anakwama, lawama anazirudisha Clouds, then that is so wrong. Kwa sababu ile nafasi ambayo alikuwa ameiacha pale Clouds, kuna mwingine ambaye amenyanyuliwa amewekwa pale. Umeona? Clouds kazi yake ni moja tu, inatoa platform, inakupa nafasi, itumie. Kuweza kuitumia inakuacha uendelee na movement zako. Wale ambao wanafeli kwenye movement zao ndio mara nyingi wanailaumu Clouds. Lakini sidhani kama walitakiwa wailaumu Clouds. Yaani kwa kifupi ilibidi wajilaumu wao wenyewe.
The Brand. Get more exclusive updates.
Kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba Dozen hana mamlaka yote Clouds, ni mtangazaji kama ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine, lakini akaniambia ana ka final say fulani hivi kwamba akisema inakuwa kiwe inakuwa. Hii ikoje kwamba Dozen ana kipaumbele sana kuliko wafanyakazi wengine?
Si kweli. Si kweli, hiyo nakataa. Zaidi labda mimi naweza nikaona kitu. Nimepewa jicho hilo lingine kwamba huyu ni msanii ambaye atakuja kuwa msanii mzuri. Wimbo huu utakuwa mkali. Yaani na jicho hilo. Of course sometimes nakuwa nakosea, lakini kusema kwamba mimi na final say, no. Sasa nakuwaje na final say wakati mimi ni presenter tu, siko hata kwenye top management? Naanzaje?
Watu wanasema ule utoto pendwa.
Hamna kitu kama hicho. I don't think so.
Okay, katika maisha yako ya utangazaji ulishawahi kuombwa rushwa ya ngono ili umtoe msanii kutoka level moja kwenda nyingine? Yaani msanii wa kike akuombe rushwa ya ngono ili umtoe?
Mimi sina mazoea kabisa na wasanii wa kike kabisa, kwa sababu nawapa heshima, nafikiri na wenyewe wananipa heshima ambayo nastahili.
Ndio maana labda naonekana ni mtoto pendwa. Umeona? Ila mimi na misimamo yangu katika kazi. Umeona? Na nina mipaka yangu katika kazi. Nafikiri heshima ambayo najijengea kati yangu mimi na wasanii wa kike haipelekei kuelekea kwenye swala hilo la kuomba penzi la nini ngono, rushwa na
The brand. Get more exclusive updates.
Dozenselection ilianza kama segment tu katika kipindi cha XXL, lakini this time tunavyoongea nimekuwa ni platform moja kubwa sana na inaajiri vijana kama jinsi hapa tunavyoona. Hii issue uliifikiria tokea awali au nani alikushauri kufanya kitu kama hichi?
Kuna siku ambayo Ruge aliwahi kunitumia message. Akaniambia interview ya leo kali sana, nilifanya interview na Ruby. Ananiambia jitahidi wewe unaziweka interview zako kwenye, wewe unaziweka online, watu wanaona kitu ambacho unakifanya. Hapo ndo wazo la Dozenselection lilikuja. So I was just doing it for fun. Ndio maana kama unagundua, kama unanifuatilia utaona kwamba ilianza sana kwenye Twitter. Kuna ile get to know, yani nakuwa na taarifa nyingi sasa sina pa kuzipeleka. Saa ingine taarifa zinakuja XXL imeisha, kwa hiyo inabidi nizipeleke sehemu. Saa ingine napata habari exclusive, lakini najua nikichelewa mtu mwingine atatoka nayo. Kwa hiyo nikawa naiweka on social media. Kaenda hivyo ikaja kwenye Instagram, na sasa hivi tukaona kwa nini isiwe tu kitu ambacho kipo serious na kinafanya kitu ambacho nakifanya sasa hivi. That's why support imekuwa ni kubwa and watu wengi wameniambia nimechelewa kufanya jinsi ambavyo nafanya, lakini mimi naamini kwamba kila kitu kinatokea kwa muda sahihi. Nafikiri kwangu mimi ulikuwa ndio muda mwafaka wa kufanya hivi. Wewe mwenyewe umeona, mimi sijakurupuka. You see, office iko serious na watu serious, ni kwa sababu tunafanya vitu ambavyo ni serious.
Okay, turudi katika issue zako za Clouds. Kuna baadhi ya wasanii au list ya wasanii ambao kiukweli iko wazi kwamba hawana maelewano mazuri na Clouds. Utaratibu upoje sasa au ukoje wa wao kurudi kama zamani?
Wasanii ambao unawazungumzia sitaweza pia kuwazungumzia kwa sababu mimi sio msemaji wa Clouds. Lakini ninachojua ni sababu za kibiashara tu. Hakuna kitu personal. Au wasanii ambao unawasema tukikutana huko nje tunapeana tano nini, tunapeana story, wakitoa nyimbo mpya pia wanatuma, lakini ukweli ni kwamba ni biashara tu. Lakini sitaweza kulizungumzia sababu mimi sio msemaji.
Kwa ule legendary tu pale ndani.
Sitaweza pia.
The brand. Get more exclusive updates.
Jibu lako ni lipi pale mtu anapokuambia Dozen maisha anasemaje?
Maisha ni vile wewe unavyoishi. Ukiamua yawe ya kawaida yatakuwa ya kawaida. Ukiamua kufight for it, take risks, mzee, utashangaa kuna vitu ambavyo unafanya wewe mwenyewe hautegemei kwamba iliwezekana vipi hivi vitu kufanyika. Umeona? Kwa hiyo ni kujituma zaidi kuliko kulalamika. Ukiacha kulalamika utayaona maisha. Labda mimi niombe support zaidi, ndo ambacho naomba, na kwa sababu mafanikio ya Dozenselection, mafanikio ya Born to Shine yataongeza nafasi nyingi za ajira. Kwa maana hiyo support yao inahitajika, alafu kwamba sisi tuna malengo ya kuibadilisha hii industry na tutaitengeneza industry fulani ambayo ni bora, ambayo in 2 years kama tutaweza kufanikisha kwenye hilo, kuna vitu vingi ambavyo vitapungua ambavyo havina maana kwenye social media. Yani watu watakuwa wanafanya vitu serious. Yeah? Na lengo letu ni kwa sababu tunataka tujenge kuanzia wasanii, support ya nyimbo zao, kwa sababu sometimes inasikitisha kweli unapokutana namba 1 hadi namba 30 kwenye trending za story ambazo ziko kwenye YouTube, ni vitu ambavyo hata havina maana, unajua zile. Lakini tungeweza kuweka trending ya vitu vyote vya maana, yani unaangalia unaona nyimbo nzuri, mziki mzuri, wewe uogopi. Unavyoona sasa hivi trending za music zimeondoka, unakuta kuna wimbo mmoja tu kwenye trending, wakati kuna nyimbo nyingi kali zimetoka ziko kwenye social media. Tunatengeneza kizazi kipi? Sisi Watanzania ni watu wa aina gani? It's really different ukiangalia kwa nchi za wenzetu jinsi ambavyo mambo yapo, lakini kwetu kuna haja ya kuweza kuchange kitu. Tukaacha sana kuentertain vitu ambavyo havina maana, kwa sababu tunaiathiri jamii ambayo inatuzunguka. Kesho na kesho kutwa ukimwona mtoto wako au mtoto wa mdogo wako Anafanya vitu ambavyo ameviona kwenye social media, lazima vitakusikitisha. Lakini tunaona it's okay kwa sababu anafanya mtoto wa fulani ama mdogo wa fulani, lakini ingekuwa ni mtu ambaye anakuhusu moja kwa moja, usingeruhusu hivyo vitu vifanyike. So it has to be really serious kama tunataka kuijenga Tanzania ya maana, kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais kila siku anasisitiza. Hatuwezi kuwa watu wa maana kama hatutaendelea kufanya vitu vya maana.
Dozenselection, Born to Shine. Kuna uhusiano gani hapa? Ama kipi ni brand kuliko mwenzie au kipi kipo ndani ya mwenzie?
Kuna Born to Shine, kuna Born to Shine the company. Yeah, hiyo ndo kampuni, na Born to Shine duka la nguo Mwenge, alafu kuna Born to Shine A&R, alafu kuna Dozenselection. Kwa hiyo kikubwa ni brand ya Born to Shine.
Okay, kikubwa ni brand ya Born to Shine na hii ni The Brand Show. Of course tunazungumzia brand tu hapa na hata mtu ambaye tunafanya interview naye leo pia ni brand na mimi mwenyewe pia ni brand. Channel yako pia unayoitazama pia ni brand. Hii ni The Brand Show. Mimi ni mshikaji wako Medi. Of course nyuma ya kamera alikuwepo ni Yusuf Ali. Ciao.
The Brand. Get more exclusive updates every Saturday.